Ndege Mnana, tuambie utawezana na huu upepo wa sasa hivi? Naona kama game imebadilika sana, muziki kama umekuwa kukimbia zaidi, ama piano kibao na mambo kama hayo.
Huu upepo wa sasa hivi nitawezana nao kwa sababu mimi siku zote naamini katika kazi nzuri.
Okay. Safi.
Naamini katika kazi nzuri, naamini katika kupambana.
Safi.
So naamini katika kipaji pia, naamini kwamba nina mashabiki wangu. Kwa hiyo mimi sijaona kama kuna chochote ambacho kimebadilika.
Okay.
Bizo, Linah waga anaigiza pia. Umepata nafasi ya kumuona kwenye tamthilia mbili tatu?
Ah, bana. Namuona, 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 namuona bana. Na mwigizaji mzuri sana.
Eti eh? Sio yule wa kukariri script.
Sana sana. No, sio Ben Pol huyu. Huyu namkubali.
Anyways, congrats mami, tunakuona katika uigizaji pia. Lini uligundua kwamba una talanta ya uigizaji? At the same time, nani ambaye alikuamini? For the very first time, like unaweza, unajua, something like that. Tell us.
Since niko shule nilikuwa napenda sana mambo ya kuigiza igiza. Though sikuwa naamini kama nini kipaji changu kipo huko haswa. Umenielewa sijui. Yeah, mimi ni kuja kugundua kuhusiana na kipaji changu cha kuimba kwa sababu ni kitu ambacho niliona hadi wazazi wangu walinipenda zaidi au walipenda zaidi nilivyokuwa ninaimba na vitu kama hivyo.
Okay.
Lakini kwenye upande wa tamthilia kiukweli sikuwa nimegundua kama nina talanta ya uigizaji.
Okay.
Ila nilikuwa ninapendaga tu, hata shule nafanya maigizo, tunafanya nini, tunafanya nini. Yeah.
Sawa. Linah, mimi najua ulishawahi kuwa na management kubwa sana. Management ambayo msanii yoyote Bongo alikuwa anaota kuwa nayo na ilikufanyia vitu vikubwa sana. Ilikutengenezea major hit, ngoma kubwa zaidi. Nataka nifahamu sasa hivi una management yoyote? Kama unayo, big up sana kwako. Kama huna, tuambie kuna vigezo gani hasa labda pengine ambavyo yani vinawapa watu hard time ya kusema kwamba fanye kazi na wewe.
Naweza nikasema management kwa sasa hivi ninayo.
Okay.
Yeah. Kwa sasa hivi ninayo management.
Safi.
Na kwenye upande wa wawekezaji kidogo ndo pia naweza nikasema nikirudi kwenye swala hapo juu awali kwenye ukimya, kwenye upande wa wawekezaji pia kulikuwa kuna changamoto, lakini management ninayo na vigezo vyangu, meneja awe sharp kutafuta kazi, awe sharp kunielekeza vitu vya kufanya.
Ah, okay. Okay. Safi.
Meneja lazima awe ana experience kidogo, awe anajua game inavyoenda.
Okay. Kabisa.
Hivyo ndo vigezo vyangu mimi. Sipendi meneja mvivu, sipendi meneja ambaye naye anataka kujifananisha na msanii. Meneja anatakiwa uwe uchakalike.
Ya kabisa.
Meneja hutaki kulala. Kwa hivyo ndo vitu ambavyo mimi naangalia sana sana kwa meneja. Kwanza lugha zipatane, mimi na yeye tu tunaongea lugha moja.
Kabisa. So manager na yeye anataka naye anatengeneza brand. Kuna maeneo ambayo inabidi atoke yeye ndo aonekane, afanye kwa ajili yako, afetiniana, anajificha ili watu wasimuone, na yeye anavimba nini.
Anavimba.
Hebu zungumza na mabinti waliokata tamaa, kwa sababu mtaani kuna mabinti wengi wamekata tamaa, hawajui nini cha kufanya, waanzie wapi. Hebu zungumza nao.
Mimi kama mama, kama kioo cha jamii, bado nitarudi pale pale. Hakuna kukata tamaa. Kwa nini ukate tamaa? Umshukuru Mungu hata umepewa mikono, umepewa miguu, umepewa macho, umepewa masikio. Wengine mmeumbwa vizuri. Unaanzaje kukata tamaa?
Kabisa.
Kwanza ni dhambi, hata Biblia inakataza. Kwa sababu mimi ninachoamini ni kwamba unatakiwa uamke, usali, then uanze kufikiria unafanya kitu gani au unapenda kufanya kitu gani.
Yeah. Kabisa.
Kwa hiyo mimi kwa ushauri wangu ni hakuna kukata tamaa. Iwe mwanamke, iwe mwanaume, unatakiwa kujiamini, unatakiwa kusimama na kuamka kusonga mbele.
Yeah. Yeah.
Umenielewa? Hivyo kwa
Kabisa,
Tumekuelewa.
hiyo sidhani kama mimi nitakubaliana na watu ambao wanakata tamaa.
kabisa, kabisa.
Mimi mwenyewe ni miongoni mwa watu ambao huwaga napiga sana vita ya kukata tamaa. Umenielewa? Sijui. Changamoto ni nyingi tunapitia, lakini hamna kukata tamaa. Yeah.
Kukata tamaa ni mwiko.
Dhambi, mwiko. Mami, juzi kati ulinukuliwa kwenye moja kati ya interview zako, unasema kwamba wewe hujawahi kuandika ngoma yako yoyote ile katika catalog zako. Sasa ni kweli kwamba Linah hana ushairi mujarabu, ule ushairi konki, ushairi wa kindege mnana? Hebu tuweke sawa katika hili.
Na kwenye upande wa kwenye kuandika nyimbo, of course yes, mimi sijawahi kuandika nyimbo yoyote, lakini nashukuru Mungu na bahati ya kupewa nyimbo na wasanii wenzangu wakubwa, hata watu mbalimbali ambao wana vipaji vya kuandika.
Okay.
Lakini wakinipa nyimbo ni kwamba wamenipa bwana nyimbo hii.
Okay.
Ila kuna baadhi ya nyimbo ambazo nilikuwa naeka melody mwenyewe, mfano kwenye Rajipe mwenyewe verse ya pili nilijitahidi kuweka melody mwenyewe, kwenye Koleza verse ya pili nimejitahidi kuweka melody mwenyewe.
Yeah. Yeah. Mwana nakumbuka Raha Jipe Mwenyewe.
Raha jipe mwenyewe mwenyewe.
It's hatari sana hiyo. Lakini mlitafsiri vibaya baadhi ya vijana.
Bizo.
Linah, tuambie hivi ni kwa namna gani unaweza kuishi katika melodi zao bila shida? Yaani wewe ni mwimbaji, then mtu mwingine anakuandikia, anakutengenezea melody, alafu wewe unaweza kupita pale katika hizo melodies bila shida kabisa. Lakini pia makubaliano yako pamoja na waandishi ambao huwa unafanya nao kazi huwa yakoje hasa?
Kwenye upande wa kuishi kwenye melody zao bila shida, mimi ni msanii, lazima niwe na tone. Siwezi kuwa tu kwamba ndo sijui kitu chochote basi hata melody mbona ni vitu vya kawaida. Kama mtu mwingine tu ambaye sio shabiki anaweza akatenge, I mean sio msanii, sio mwanamuziki, lakini akafanya tu melody ikaja.
Yeah.
Au tunaona maproducer wengi sio waimbaji, lakini wanapata melody,
Kumbe ndo rahisi hivyo.
Yes. Yes.
wanapata melody, wanaweza kutengeneza beat na msanii ukaja ukapita. Kwa hiyo kwenye upande wa melody ni kitu cha kawaida tu. Kwenye upande wa makubaliano ya mimi na waandishi, na mimi na waandishi wa nyimbo, yes.
Yeah.
Asilimia kubwa kuna ambao wananiletea nyimbo kwamba Linah, mimi nakupa tu zawadi nini hivyo, kwa sababu mostly tunasikia unalalamika kwamba huwezi kutunga, lakini mimi nakupa tu zawadi hii hivyo.
Okay. Kabisa.
Kwa hiyo hayo ndio yanakuwaga sana sana makubaliano.
Okay.
Sijai kuletewa ngoma nikaambiwa hii nakuuzia au hii ni nini, ila ndio hivyo katika kutafuta riski sometimes mimi tunaweza nikatafuta mtunzi nikamwambia bwana niandikie hapo nyimbo, lakini mimi nina hiki kiasi hiki, na mtunzi anakubali.
Yes. Okay.
Yeah.
Safi. Basi sawa.